Hamjambo wote na karibu. Kiswahili karatasi ya tatu, 102/3. Ushairi. Mpangilio wa maswali ya shairi. Mpangilio huu huwa nadra au vigumu sana kubadilika. Kwa hivyo, mtahiniwa, usikwepe shairi kwa kuona kama ni sehemu ngumu sana katika fasihi. Usiwe na imani potofu. Shairi huwa rahisi kuliko sehemu nyingine. Mpangilio wenyewe ni kama ufuatao. Kwanza, swali kuhusu anwani. Unaweza ulizwa hivi, lipe shairi hili anwani mwafaka, labda alama 2. Sasa utafanya nini? Angalia kibwagizo ili kutambua anwani. Iwapo hakuna kibwagizo, angalia neno au ujumbe uliokaririwa. Kisha fanyia ukarabati anwani yako na usitumie lugha ya kishairi. Kwa mfano tu, iwapo kibwagizo kwa mfano ni umpakaji haini, anwani inaweza kuwa upakaji, si umbakaji. Kumbuka, anwani isizidi maneno 6. Swali kuhusu dhamira. Unaweza ulizwa, eleza dhamira ya mshairi katika shairi. Kumbuka, dhamira ni lengo la mshairi. Dhamira huelezwa, haitajwi. Kwa hivyo, mfano unaweza fanya hivi: dhamira ya mshairi ilikuwa, kisha unataja. Au mshairi alidhamiria kuonyesha au kuthibitisha au kukashifu au kusifu. Ni kutegemea lengo la mshairi katika shairi ulilosoma katika mtihani. Au unaweza sema mshairi alitaka, kisha unataja jibu lako ama unaandika chini pale. Swali kuhusu ujumbe au maudhui ya tatu. Unaweza ulizwa ni nini ujumbe wa mshairi katika shairi lake? Utafanya nini? Angalia wazo kuu la mshairi katika kila ubeti. Kumbuka, kila ubeti huwa na maudhui au ujumbe. 4, swali kuhusu aina ya shairi. Unaweza ulizwa shairi hili ni la aina gani? Swali hili hujibiwa kwa kuangalia idadi ya mishororo. Taja aina ya shairi na kuthibitisha. Kwa mfano, labda katika shairi ambalo unasoma lina mishororo 4. Sasa utasema tarbia, umetaja. Thibitisha, lina mishororo 4 katika kila ubeti. Swali kuhusu tano, swali kuhusu bahari ya shairi. Unaweza ulizwa hili shairi ni la bahari gani? Kwa kawaida unapewa alama 4. Bahari ni mikondo mbalimbali ambayo shairi limeundwa nalo. Bahari hupatikana kwa kuangalia mishororo, vipande, vina, mizani, kibwagizo, mpangilio wa maneno. Kwa hivyo tuangalie moja baada ya nyingine. Kuna bahari kutokana na mishororo. Bahari kutokana na mishororo ni kutaja aina za mashairi. Nazo ni labda unaweza sema kama ni mshororo mmoja katika kila ubeti ni tatmina, pili tatnia, tatu tatlita, nne tarbia, takmisa, tastisa na kadhalika. Kuna bahari kutokana na vipande. Vipande vya shairi ni utao, kuna ukwapi, mwandamizi na ukingo kama kuna kipande cha 4. Tenzi bahari huwa na kipande kimoja. Mathnawi, shairi lenye vipande viwili, utao na ukwapi.
Ukawafi, shairi lenye vipande vitatu, ukwapi, utao na mwandamizi. Manduma ni shairi lenye vipande vinne, lakini ni nadra sana kuulizwa katika kiwango chetu cha shule ya upili. Kuna bahari kutokana na vina. Kwanza kuna mtiririko, vina vya kati na vya mwisho hutiririka kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kuna ukara, vina vya kipande kimoja hutiririka kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kuna ukaraguni, vina vya kati havitiririki, havisawiani kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kuna bahari kutokana na mizani. Mizani ya ukwapi na utao haifanani. Kwa mfano, katika kipande cha kwanza na cha pili kunaweza kuchukua muundo wa 8-6 au 6-8. Kuna bahari kutokana na kibwagizo. Kumbuka kwamba kibwagizo huweza kuitwa vile vile kiitikio au kipokeo au mkarara. Mshororo unaorudiwa rudiwa katika kila ubeti na ndio mshororo unaobeba ujumbe mkuu. Bahari kutokana na kibwagizo vile vile kuna msuko, shairi lenye kibwagizo kifupi. Mizani ni michache kuliko mishororo mingine. Kisha sapilia, shairi ambalo halina kibwagizo. Kuna bahari kutokana na mpangilio wa maneno. Kwanza kuna bahari kutokana na hilo tunaita pindu, shairi ambalo huchukua neno moja linaloishia katika mshororo wa mwisho wa ubeti mmoja na huchukua kuwa neno la kuanzia ubeti unaofuata. Kikwamba, shairi ambalo hutumia neno moja kuanzia kila mshororo. Sita, swali kuhusu muundo. Tunaposema muundo ama umbo ni dhana ya macho, ni jinsi shairi linavyoonekana. Unaweza uliza swali, eleza muundo wa shairi hili. Unafaa kufanya nini? Unapojibu swali la muundo, taja yafuatayo. Kwanza, idadi ya mishororo katika kila ubeti. Pili, idadi ya beti katika shairi lote. Tatu, mpangilio wa vina, vina vya kati na vina vya mwisho. Nne, idadi ya mizani na jinsi ilivyopangwa. Tano, idadi ya vipande. Sita, lina kibwagizo au kimalizio. Taja bahari ya shairi unapoeleza muundo. Mfano, shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti, hivyo ni tarbia. Au kama unataja kuhusu vipande unapoeleza muundo, sema lina vipande viwili katika kila mshororo, hivyo ni matnawi. Hapo sasa utapewa alama. Saba, swali kuhusu mtindo. Kwa mfano tu unaweza uliza swali, eleza umuhimu wa maswali ya balagha katika shairi hili. Sasa unafaa kufanya nini? Unapoona neno mtindo, angalia lugha au tamathali zozote za lugha zilizotumika. Mifano, tamathali za usemi, kuna takriri, labda kuna balagha, tashihizi, kinaya, tashbihi, sitihara, tanakuzi na mengineyo. Vile vile angalia umuhimu wa mbinu hizi. Nane, swali kuhusu uhuru au kibali au ruhusa au idhini ya kishairi. Tunaposema hivyo, unafaa Ama hizi ni sheria za kisarufi ambazo mshairi anaruhusiwa kutumia. Eleza umuhimu wa sheria hizi au kila idhini. Unaweza ulizwa vile. Uhuru wa mshairi hubainika kupitia nini? Kwanza, inkisari. Kwa kawaida tunajua ni kufupisha neno kitaalumu bila kupoteza maana. Lengo ni kutoshelesha idadi ya mizani. Pili, kuna masida, kuongeza idadi ya mizani kwenye neno bila kupoteza maana. Lengo vile vile ni kusawasisha idadi ya mizani. Tatu, tabdila, kubadilisha sauti ya saa mizani ya mwisho. Lengo ni kutosheleza usawa wa vina, labda vya kati au vya mwisho. Nne, kuboronga sarufi. Wakati mwingine tunasema kufinyanga lugha, ni kubadilisha mpangilio wa maneno katika sentensi. Tano, utohozi. Hii ni kuswahilisha maneno ya lugha nyingine. Sita, kikale ni kutumia Kiswahili cha kale, mfano mtima badala ya moyo au nina badala ya mama. Vile vile saba, lahaja, matumizi ya vijilugha vilivyo asili ya Kiswahili, mfano ndoo badala ya njoo, hichi badala ya hiki. Tanbihi: unapojibu lazima uthibitishe kwa kutolea mifano kwenye shairi. Bila mifano hakuna alama. Swali kuhusu lugha nadhari, lugha thuthumbi au lugha susufu. Kwa kawaida wanatumia lugha nadhari. Hii ni lugha ya kawaida na nyepesi isiyo ya kishairi na inayozingatia sarufi ya lugha. Hakikisha umefanya yafuatayo unapoandika ubeti fulani katika lugha nadhari. Badilisha ubeti uwe haya. Ng'oa viakifishi vya vipande viwe mtiririko. Sanifisha haya kwa kutumia lugha sanifu bila kuporonga sarufi au kutumia uhuru wa kishairi. Maneno yaliyoendelezwa vibaya kutokana na inkisari, masida na tabdila yaendelezwe kwa njia ya kawaida. Neno au maneno yaliyodondoshwa kwenye mshororo ili kukidhi mahitaji ya mizani yaandikwe. Maneno yaliyopangwa vibaya kisarufi yabadilishwe katika nadhari ili kuafiki mpangilio unaokubalika kisarufi. Vina vya ndani na vya nje visitiliwe maanani. Idadi ya mizani katika kila ubeti haidumishwi wala kuzingatiwa. Idadi ya vipande katika kila mshororo haidumishwi. Sentensi huandikwa kwa njia ya mfululizo kuunda haya. Ni muhimu kudumisha nafsi iliyotumika. Hata hivyo, inaweza kubadilishwa kwa kuandika ujumbe huo kwa usemi wa taarifa. Ujumbe ulio katika ubeti wa huo udumishwe, usibadilishwe kamwe. Swali kuhusu toni. Toni kwa kawaida ni hisia zinazoibuka kutokana na nafsi neni na mandhari yanayosawiriwa. Mifano ya aina ya toni: kwanza, toni ya furaha; pili, toni ya huzuni; tatu, toni ya hasira; nne, toni ya kutamauka, toni ya kushauri na mengineyo. Swali kuhusu taswira. Taswira ni picha inayochoreka mawazoni kutegemea ushairi. Mifano, kuna taswira oni au mwono, taswira mnuzo, taswira muonjo, taswira hisi, taswira mguzo, taswira mwendo, taswira sikifu. Swali kuhusu nafsi au uhusika katika shairi. Nafsi neni au persona.
Huyu ni msemaji ambaye sauti yake inasikika kwenye shairi. Nafsi nenewa, huyu ni mrejelewa, mlengwa au hadhira lengwa. Swali kuhusu ukinzani wa kifalsafa baina ya nafsi neni na nafsi nenewa. Wakati mwingine unaweza ulizwa, fafanua mgogoro wa kimtazamo kati ya msemaji na msemewa kwa mujibu wa utungo. Au mawazo ya nafsi neni na nafsi nenewa yanahitilianaje? Utafanya nini ukiulizwa swali kama hilo? Angalia tofauti ya maoni ya wahusika. Mgogoro wa kimtazamo kati ya nafsi neni na nafsi nenewa kwa mujibu wa utungo, nafikiri nimetaja, na usitumie vikanusho. Tumia maelezo ya kinishi tu. 14. Swali kuhusu aina za mishororo. Kwa kawaida kuna mishororo miwili inayojulikana. Kuna mishororo mishata. Hii ni mishororo ambayo haijakamilika au kujitoshelesha kimaudhui au kimaana. Kwa hivyo huhitaji mshororo au mishororo mingine ili kukamilika kimaana. Maana yake hukamilika katika mshororo unaofuata katika upande ule mwingine. Hulenga taharuki kwa kutokamilika kwake kimaana. Kuna mshororo kifu au tunaita mshororo toshelezi. Huu ni mshororo ambao umekamilika na kujitoshelesha kimaudhui. Ujumbe hukamilika kwa njia madhubuti. 15. Swali kuhusu urudiaji au usambamba. Ukiulizwa katika ushairi kuhusu urudiaji au tunasema ni usambamba, wakati mwingine wanaita takriri, unafaa kuangalia nini? Tumia vipashio vya lugha kujibu swali kama hili. Nafikiri unajua vipashio vya lugha ni sauti, silabi, neno na sentensi. Kwa hivyo, jambo la kwanza ambalo unafaa kufanya, angalia iwapo kuna takriri sauti. Huu ni urudiaji wa sauti. Takriri silabi, urudiaji wa silabi. Tatu, takriri neno, urudiaji wa neno. Nne, takriri sentensi ama fungu la maneno au mistari. Iwapo vipasho hivi vya lugha vimerudiwa rudiwa katika sehemu fulani, yaandike, utapewa alama zako. 16. Swali kuhusu mandhari lengwa. Eleza mahali pa matukio au panaporejelewa kwa mujibu wa uwasilishi wa ujumbe. Kwa mfano, mandhari ya kimaskini, kitajiri, mjini, ulimwengu wa kifantasia. Yaeleze ni mandhari. 17. Swali kuhusu shairi huru. Iwapo utaulizwa kuhusu shairi huru, kwa mfano tu unaweza ulizwa, thibitisha kuwa utungo huu ni shairi huru. Iwapo unahitaji kuonyesha kuwa utungo fulani ni shairi huru, taja yafuatayo huku ukiyatolea mifano kwenye utungo. Mishororo haina idadi tofauti ya vipande. Pili, mishororo haina ulinganifu au usawa wa mizani. Hakuna urari wa vina. Tatu. Nne, kila ubeti huna idadi tofauti ya mistari na mwingine. Asante sana kwa kujumuika nami katika muhtasari wa maswali ya ushairi. Kwa heri. Usikose kusubscribe na kushare na marafiki. Asante.